Ambalo tumelifanya katika eneo la uchumi, tuliwaambia ndugu zangu, uwanja wetu wa ndege umekufa miaka mingi na tumekuwa na uongozi mnafahamu, lakini katika kipindi hiki niliwaahidi kwenye kampeni na waheshimiwa madiwani waliahidi hivyo, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kupitia Magufuli wakati ule hajafariki, na ameendeleza lile na amesema mama, kazi iendelee. Tuliahidi kufufua uwanja wa ndege, lakini uwanja wa ndege haufufui hivi hivi, unaweza ukaufufua na ndege zisitue pale akatua Mamwewe. Tumesema katika kupitia fedha zile za Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, tayari nimekwisha omba waheshimiwa madiwani mashahidi walisema hilo swala ni muhimu, tumeshapata fedha. Changamoto iliyokuwepo ya kuweza kuleta fedha kwa mwaka wa jana ilikuwa mkataba ulioingiwa, tulikuwa tumeingia na European Development Bank kama taifa kwamba watatupa fedha hizo kwa ajili ya ujenzi wa ule mradi. Sasa katika kuchunguza kwangu nilipoenda Wizara ya Ujenzi, wakasema mkataba ule mjenzi aliyekuwepo alibadilisha sheria, ilikuwa imetoka kwenye mamlaka ya viwanja vya ndege kwa maana ya wale mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania Ports Authority, Airports Authority, ikaenda kwenda TARURA. TARURA wakawa wanatengeneza viwanja vya ndege, ikawa ni mabadiliko yetu ya kisera ndani na kikanuni, lakini European Development Bank ilikuwa inamtambua ni mamlaka ya viwanja vya ndege. Kukawa na changamoto pale ya kubadilisha terms kwenye mkataba, kwa maana ya masharti ya mkataba. Lile likachukua muda, ilikuwa mwaka 2017. Katika maamuzi ilipokuja kufanyika mwaka 2021, tukaingia sasa kukubaliana kwamba mjenzi sasa wa viwanja vya ndege awe TANROADS. Katika mabadiliko yale European Development Bank wakakubali, na jambo hili limemfikia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, amekaa, tumekubaliwa kuendelea na ujenzi wa kiwanja hicho. Fedha zitakapokuja tayari jambo hili tunaenda kulikamilisha ili kiwanja wetu wa ndege uanze kufanya kazi. Mpigeni makofi Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini uwanja wa ndege nikawaambia ndugu zangu hautoshi, tutajenga pale. Nani atapanda ndege? Kama uchumi wetu ukiwa mdogo hatuwezi kupanda ndege. Nikawaambia tukamilisha machinjio yetu ya kisasa, tukawaomba kura hapa, mwenyekiti shahidi, tukawaomba kura na madiwani, tukaomba tukawaambia mradi huu una thamani ya zaidi ya bilioni 7 ukamilishwe, kwa sababu kwa kuna janja janja fulani ziliingia. Tukawaambia tunawaombeni kura tukakamilishe mradi ule. Ninapozungumza sasa, walikuja viongozi wakati huo Ummy Mwalimu akiwa TAMISEMI, na tayari kazi imekwisha kuanza pale, manake machinjio inafanya kazi. Na ndio maana tukatenga eneo pale Chibe hekta 5,000 ili watu waweze kufuga pale na tupate malighafi. Kwa sasa tukiangalia kwenye kata zetu, hao wakulima wafugaji ambao wana ng'ombe 400 500 hatuwaoni. Na ndio maana jitihada za makusudi zipo katika kuhakikisha kwanza wafugaji wanaongezeka, sio tu kujenga majosho, lakini kutafuta pia ng'ombe na mbegu bora waweze kufuga, na mikopo na utaratibu wa kibenki katika sekta ya kilimo, lakini pia ufugaji, waweze kutafuta fedha kuwapa wakulima waweze kuwa na mifugo ya kutosha ili tuweze kupata malighafi za kutumia kiwanda chetu. Na tutakapoanza kukata ng'ombe pale zaidi ya 200 mpaka 500, manake nyama ile tutaichukua tutaipeleka airport, zitakuja pale ndege za cargo, na serikali yetu ina mpango wa kwenda kununua cargo zile, zitakabeba nyama itapeleka moja kwa moja kama ni Uarabuni au nchi nyingine zozote ambazo zina uhitaji wa nyama, manake uchumi wetu unakuwa.
Na wananchi wa Shinyanga, tuendelee kumuunga mkono rais wetu, tuendelee kumwombea maisha marefu ili alete maendeleo zaidi. Sisi anatupenda wana Shinyanga. Mwezi utakapofika watatu, wana Shinyanga jitayarisheni. Zile dhahabu zenu badala mnazipeleka na magari, mtakuwa mnazipeleka na ndege. Ndege zitakuwa zinatua.